Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Bado katika kitabu chetu Lum'a, kitabu chetu hiki bado tuko katika kalam. Naam, waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra'ul Qur'an, isomeni Qur'an, kabla an yatiya qaumun, kabla ya kuja watu, yuqimuna hurufahu, wanasoma na kusimamisha herufi zake, iqamata sahmi, kama vile watu wanavyoinyosha mshale. Mshale haitukuliwa katika mti uliobeteka, mti ambao kwamba uko sawa sawa. Lakin la yujawizu taraqiyahum. Jambo la ajabu kwamba watu kama hao wanaosoma Qur'ani na wanaisoma vizuri sana, wananyosha ulimi wao katika kusoma Qur'ani, la yujawizu, haipiti hii Qur'ani, taraqiyahum, mitulinga yao haiwapiti hapo kabisa. Yataajjaluna, wanafanya haraka, ajrahu, thawabu yake, watakawalipwe haraka sana thawabu ya kusoma Qur'ani. Wala yataajalunahu, wala hawaongojei kesho kiyama wapate thawabu. Ni kina nani hawa? Alkhawarij, kafana Allahu sharrahum. Khawarij takuja watu, someni Qur'ani kabla hawajaja hawa watu. Hawa watu hatari sana, ambao kwamba hii Qur'ani haito, yani watasoma Qur'ani kwa kichwa tu, humu hamna kitu, chini huko hakuna kitu, haiwaathiri, hawaathiriki nayo hiyo Qur'ani. Ni watu hatari sana. Sema hadithun sahih, hadithi ni sahih, akhrajahu Ahmad, ametoa Imam Ahmad. Ulama hadithi wasema Imam Ahmad haja katika musnad wake hajataja hadithi hata moja dhaifu, hata moja. Yani inaweza kuwa pengine kwamba haifiki daraja ya sahih, lakini inaweza kuwa baina hasan wa sahih. Wasema kwamba hakuna aslan. Ibn Hajar ametetea asema la yujad fi musnad Imam Ahmad hadithun dhaifun, hakuna. Inaonekana Imam Ahmad alikuwa ni muhaddith mkubwa sana, ndio Imam Shafi alikuwa mtegemea yeye katika hadithi. Sema antum a'lamu minna bil hadithi fa idha ra'aytum hadithan sahihan fa'alimuni. Subhanallah, kale watu wanavyosaidiana. Wewe ndio mjuzi sana, mwanafunzi wake, wewe ni mzuri hadithi kuliko mimi, lakini ukiona hadithi niambie. Yani huna musaada baina talib ilmi wa baina sheikhihi. Sio sasa mwanafunzi kwa anakuwa na kichwa kikubwa sasa, lo, hata mwalimu wangu aniuliza wala la, hata mwalimu bwana anajua umuhimu wangu bwana, unaona bwana, anakwenda mbali, anakwenda mbali. Tayeb, kwa hiyo hadithi sahihi. Tena ametoa Abu Daud hadithi hii, Ibn Hibban katika Mawarid, wa fi isnadihi dha'fun, sema shaka katika wale wapokeaji isnadi yake kuna udhaifu. Fafihi Wafa bin Shuraih as-Sadafi maqbul, huyu bwana ni maqbul. Na hadithi maqbul si maana yake kwamba haikubaliwi, lakini daraja yake kwa nini? Kwa chini. طيب، كما في التقريب، يعني حديث يتابع ولا فلين حديث، ni hadithi ambayo kwamba lau itaungwa mkono na hadithi nyingine kama hiyo, basi alhamdulillah itatumika. Ama ikiwa yukupatikana mutaba, hadithi itakuwa lin, maana yake dhaif, itakuwa ni hadithi dhaif. Illa anna alhadith lahu shawahid, kwa kuwa hadithi hii ina hadithi zinazounga mkono, yataqawa biha, hadithi inapata nguvu kwa sababu zile hadithi zingine.
Minha, miongoni mwa hizo hadithi, hadithu Jabir bin Abdullah inda Ahmad, hadithi ya Jabir alipokea Ahmad vile vile wa Abu Daud, wa isnadu sahih kama qala al-Albani fi sahih, kama alivyosema Imam Sheikh Albani rahimahullah katika sahiha. Wal hadithu awradahu Ibn Qudama fi al-Burhan, Imam Ibn Qudama pia ametaja katika kitabu cha Burhan min hadithi Sahal bin Sa'd, kutokana na hadithi ya huyu sahaba Sa'd bin Sahal, Sahal bin Sa'd, Sahal bin Sa'd asema atarquq, asema alhulqum, hulqum ni maita koromeo, sisi twaita gorombo, si watu wa Malindi twaita hivyo gorombo, ni mwaita koromeo, sio? Haya, haya, twendeni. Tayib, ndio nini hiyo? La yatajawazu taraqiyahu. Allah. وقال أبو بكر وعمر رضي الله عنهما، سيما أبو بكر وعمر رضي الله عنهما سيما إعراب القرآن، kudhihirisha kwa kusoma Qur'ani kwa ubainifu, ahabbu ilaina, yapendeza kwetu sisi, min hifdhi baadhi hurufi, kuliko kuhifadhi baadhi ya harufu ya nini, ya Qur'ani. Yani kule kusoma Qur'ani vizuri na kuipa haki ya kila harufu ni bora kwetu sisi kuliko kuhifadhi huku ikosea, kuliko kuhifadhi huku ukikosea. Kwa hivyo takana tufanyeni bidii katika kusoma Qur'ani, ni muhimu sana. Huyu asema atharun dhaifun jiddan, ni hadith dhaifi, akhrajahu Ibn Anbari fi al-Waqf wal-Ibtida', kitabu hicho, bilafdhi li ba'd i'rab al-Qur'ani, li ba'd i'rab al-Qur'ani ujiba ilayna min hifdhi ba'd huruf, li ba'd i'rab al-Qur'ani ajabu ilayna min hifdhi ba'd hurufihi. Yani akaambia baadhi ya wale wanaosoma Qur'ani, asema kwamba au asema i'rab na kudhihirisha na kubainisha, asema yapendeza kwetu sisi kuliko kuhifadhi baadhi ya herufi za Qur'ani. Isnadu dhaif jiddan, fihi dhafun wa inqita'un. Allahu akbar, dhaif vile vile ni munqati hadith. Fihi Jabir bin Yazid al-Ju'fi, huyu ni mrongo kabisa, hadha kadhab, hadha Jabir hadha kadhab, wa huwa yaqulu huwa dhaif. Wakadha Shuraik al-Qadhi huyu saduqun yukhti'u kathiran, ni mkweli lakini yukosea sana. Wataghayyara hifdhuhu, imebadilika kule kuhifadhi kwake kwa sababu utu uzima. Wanqita'u, na kuna na kukatika ile silsila ya kupokea hadithi baina Abi Bakari wa Umar wa baina rawi anhuma, na baina yule aliyopokea kutoka na wao Abu Bakar na Umar. Ukiangalia taaliq Badr al-Badri ala Lum'a min safha kadha, ukirudi kule utaona hadithi kama hiyo. Waqala Ali radiyallahu anhu, alisema man kafara biharfin minhu, mwenye kuikufuru harufu moja katika Qur'ani, faqad kafara bihi kulli, amekufuru Qur'ani nzima. Mtu akakana harfu moja tu, hii harfu si Qur'ani, amekufuru Qur'ani nzima. Mfano wake ni mfano yule anayemkufuru mtume mmoja, amekufuru mitume wote. Na wewe ukiwa umekana harfu moja tu, umekana Qur'ani nzima, ni kufuru hiyo. Nasallallahu salam, ni hatari. Naam, hadithi yasema akhrajahu Ibn Abi Shayba fi musannafi wa Ibn Jarir fi tafsiri min tariq Shu'aib bin Habhab قال كان أبو عالي، هو التابعي أبو عالي، إذا قرأ عنده رجل، pindi anaposoma mtu kwake, lam yaqul, haseme laysa kama yaqra, sivyo vile ninavyosoma mimi, wa inma yaqulu ama ana fa aqra'u kadha wa kadha, Si zile qiraa tulopitia. Huyu Abu Ali huyu tabi, mtu akija Qur'ani akasoma namna kinyume na vile anavyosema, asema hasemi kwamba wakosea wewe, inma yaqul ana aqra'u tasawfa ama ana fa aqra'u kadha wa kadha, mimi nikisoma nasoma hivi na hivi. Ona, qala fadhukirat dhalika li Ibrahim an-Nakhai, jambo hili alilofanya Abu Aliya na maneno yake ka Ibrahim an-Nakhai mwanachuoni mkubwa akatajiwa, faqala ara sahibaka qad sami'a anna man kafara biharfin minhu faqad kafara bihi kullihi, asema naona huyu rafiki yako huyu amesikia hadithi hii. Anna man kafara biharfi minhu, mwenye kukufuru Qur'ani harfu moja, faqad kafara bihi kullah, amekufuru hadithi yote kulli, faqad kafara bihi kulli. Wa isnaduhu sahih, asema waqad awradahu Ibn Qudama. Naam, ameleta tena mara ya pili. Tayib, asema wattafaqa almuslimuna, wameafikiana Waislamu ala addi suwar alqur'ani, kwamba sura za Qur'ani zina hisabu kadha wa kadha, kuna sura kadha wa kadha kwamba zina hisabu, wa ayati na hisabu za zile aya, wa kalimati na vilima vyake, wa hurufu na harufi zake, zote zimehesabiwa, zote vimehesabiwa. Wameafikiana hivi. طيب, wala khilafa baina almuslimin, hakuna tofauti baina waislamu fi anna man jahada, ya kwamba yoyote atakayekana min alqur'ani, katika sura, suratan au ayatan au kalimatan au harfan, yoyote anayekana katika sura nzima ya Qur'an au aya moja tu au neno moja tu au harufu moja tu, muttafiqan alayhi, ambaye ulama wameafikiana Waislamu annahu kafirun, kwamba yeye kafiri. Waislamu wote wameafikiana kwamba hii harufu ni Qur'an au hii aya ni Qur'an, hii sura katika Qur'an. Yeye akaja akaikana, basi huyu ni kafiri, si Muislamu. Wa fi hadha hujjatun qati'a, katika hapa kuna hujja ya yaqini ala anna, kwamba Qur'ani hurufun, ina herufi. Hii ni raddi ya nani? Ashaira wanaosema Qur'an haina sauti wala herufi. Ni rad ala al-ashaira wanaosema al-Qur'an kalamullah lakin huwa qaimun fi nafsi yakhluqu fi kadha laysa lahu sautun wala harf. Hii ni raddi kwa wao. Tayib, al-Qur'an hurufun wa kalimat, ni huruf na vilima. Qur'an huruf na vilima. القرآن حروف وكلمات. وقد ذكر المؤلف رحمه الله، أمتاج ابن قدامة رحمه الله لذلك kwamba Qur'ani ni herufu na maneno, na ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni herufu na vilima. Alitaja kuthibitisha hilo adillatan thamaniyatan, ametaja dalili 8 kwamba Qur'ani ni herufu na vilima. Ya kwanza, anna al-kuffara qalu, dalili ya kwanza kwamba makafiri walisema innahu shi'run, kwamba hii Qur'ani nini? Ni mashairi. Wala yumkin, wala haiwezekani kwa hii Qur'ani nini? Kwa mashairi, haiwezekani. An yusafa, kusifiwa bidhalika, kwa sifa hiyo kwa ni mashairi. Illa ma huwa harufu na kalimat, illa kitu ambacho kwamba kina herufi na ina vilima. Mfahamu? Ndio weza ukasema ni mashairi, lakini mtu azungumza maneno yake hayana sauti wala hayana harufu, hajulikani wazungumza au yaimba. Lakini sasa hawa wasema kwamba Qur'ani ni mashairi, na hilo ni jambo ambalo kwamba haliwezekani kusifiwa Qur'ani hii kwa sifa hizo wanazosema wao, ila lazima Qur'ani iwe ni herufi na vilima. Hapo nasema kwamba hapa wamekusudia maanake ni hivi. Qala Ibn Qudama fi al-Burhan, asema wa min al-ma'lum, na jambo linalojulikana, min al-ma'ruf, al-ma'lum maana min al-ma'ruf, jambo lilotangaza zaidi, annama unu hadha an-nudhur, ikawa waliipe umuhimu sana huku utungo huu. Utungo, nudhum ni utungo. Lianna ash-shi'ra kalamun mawzun, kwa sababu mashairi maneno yanakwenda kwa mizani. Fala yusammi bihi ma'nan, haiwezi kuitwa maana, wala ma laysa bikalamin, wala kitu ambacho kwamba si maneno, haiwezekani. Fasamahu Allah tabaraka wa taala dhikran wa qur'anan mubina, zungumita dhikran, makumbusho, na Qur'ani iliyo wazi. Waraji' al-adillati min al-kitab was-sunna wal-ijma', rudi dalili katika Qur'ani na sunna na ijma' ala anna al-Qur'ana hurufun wa kalimatun fi al-Burhan, kitab al-Burhan fi bayan al-Qur'an ibn Qudama, ukirudi pale utapata. Tayeb, kwa hivyo Qur'ani ina herufu na ina vilima na ina sauti vile vile. Naam, ina sauti. Pili, anna Allah tahadda almukadhibina bih, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha ya Kimombasa kuchallenge wazungu wote pa wazungu. Tusema nini tamko hilo kwa Kiswahili? Allah ameleta changamoto almukadhibina bihi, wale wanaokadhibisha Qur'an, wale wanaokataa Qur'an, amewaletea changamoto kwa an yatu bimithlihi, kama ni kweli basi na walete mfano wa hii Qur'an, walau lam yakun hurufan wa kalima, hata kama si herufi wala vilima, leteni mfano wake tu. Haona bana, walau lam yakun hurufan wala kalimat lakana tahaddi ghayra maqbuli, lau haikuwa Qur'ani imekusanya herufi na vilima, ingekuwa kule kuwafanyia tahaddi hao makafiri ghairu maqbuli, ingekubaliwa. Sasa imekubaliwa kwa sababu ndio idh la yumkinu tahaddi, kwa sababu haiwezekani mtu kuwafanyia watu changamoto illa bishayin maalum, kwa na kitu maalum yudra ma huwa, ambaye inajulikana kitu gani, si hivi hivi tu kwa kitu ukisia kwenye akili yako tu, la. Kwa hivyo hii changamoto Mwenyezi Mungu amewapa hao makafiri, na leo ingekuwa Qur'ani haina harufu wala vilima, basi ingekuwa changamoto ingekuwa haikubaliwa, haingekubaliwa kabisa, wala hangekuwa jambo kama lile kwa kitu ambacho kinachojulikana kabisa. Tatu, anna Allah akhbara bi anna alqur'ana yutla alayhi, wale kwamba Mwenyezi Mungu ametupasha habari ya kwamba Qur'ani yutla alayhim, wasomewa Qur'ani watu, bi anna alqur'ana yutla alayhim, kwamba watu wasomewa Qur'ani. Wa idha tutla alayhim ayatuna, na pindi wanaposomewa aya zetu, bainatin, zilizowazi, qala alladhina, husema wale ambao kwamba la yarjuna liqa'ana, hawatarajii kukutana na sisi, iti biqur'anin ghairi hadha, hebu lete Muhammad Qur'ani siokuwa hii, au badilhu, ugeuze hii Qur'ani. Makuraish walipoona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapowaletea changamoto katika Qur'ani, na wao wakawa hawako tayari kukutana na Mola subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akawafahamisha kwamba hii Qur'ani na da'wa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam inawaudhi, kwa sababu nataja tabia ya wazee wao.
Kwamba waabudu masanamu, wafanya hivi wafanya hivi. Sasa waudhika wanaposikia kitu kama hicho. Sasa wakamwambia Muhammad, nataka tusikizane, tuwe sawa sawa, sisi tutaamini Qur'ani pia ukitaka basi. Sisi tunataka nini ufanye? Tunataka hii Qur'ani, zile aya kali kali zile zinazotaja wazee wetu kwa ubaya ziondoe, au sisizome au zibadilishe. Angalia, Mwenyezi Mungu akawajibu kwamba Mtume aseme kuambia wao kwamba yeye abadilishe Qur'an min tilqai nafsi, kutokana na nafsi yake, hawezi akafanya jambo kama hilo. Tayib, wala yutla illa ma huwa hurufun wa kalimat, hakusoma ile kitu chenye harufu na nini na vilima ndio usomwa. Wale wanaosema kwamba Qur'an haina harufu wala vilima wamekwenda mbali. Ashaira hadana Allah iyyahu. Inna anna Allah akhbara bi annahu mahfudhun, Mwenyezi Mungu atupasha habari kwamba hii Qur'ani imehifadhiwa, hii Qur'ani imehifadhiwa fi suduri ahli ilmi, katika nyoyo za ulama. Hii Qur'ani imehifadhiwa katika nyoyo za ulama. Wa maktubu, imeandikwa fi lawhil mahfudh, katika lawhil mahfudh, maana huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lawhil mahfudh iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii Qur'ani imehifadhiwa, wamehifadhi wanadamu Qur'ani na imeandikwa, iko katika lawhul mahfudh. Mwenyezi Mungu asema bal huwa Qur'anun, bal huwa ayatun bayinatun fi sudur alladhina utul ilm. Bal huwa, bal hi Qur'ani ayatun, aya bayinatun zilizo wazi, fi suduri alladhina utul ilm, zimehifadhiwa na nyoyo za wale waliopewa elimu, wale waliopewa elimu. Kwa hivyo haiwezi kuhifadhika kitu mpaka iwe na harufu na kia vilima. Tahifadhi namna gani kitu ambacho kwamba ukisikii wala haina harufu? Haiwezekani. Ingine kwamba innahu la qaulun karim, innahu la qur'anun karim, innahu la qur'anun karim. Kia hii kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an ni Qur'ani tukufu. Fi kitabin maknun, katika kitabu kilichohifadhiwa. La yamassuhu illa almutahharun, hawaigusi kabisa. Hiyo ni lawhul mahfudh, illa malaika ndio waliotakaswa. Sisi hatukutakaswa, sisi hatufikii lawhul mahfudh abadan. Hii ni moja katika zile aya wanaotumia wale ambao aya kusema kwamba kushika Qur'ani kwa mtu asikuwa na udhu yafaa. Sababu sisi tulokusudiwa, sisi tulokusudiwa kutaja kudari la yamassu illa almutahharun. Nani katutakasa sisi? Nani katutakasa sisi? Si hatukutakaswa bwana, walotakaswa malaika. Naam, asema wala yahfadhu wala yuhfadhu, wala hifadhiwi, wayuktabu, ikaandikwa, illa ma huwa hurufun wa kalimat. Utahifadhi vipi kitu ambacho haina harufu na vilima? Utaandika vipi kitu ambacho kwamba haina herufi wala haina vilima? Ni ajabu hawa jamaa. Hii ni moja katika zile aya zinawarudi hawa jamaa. Kauli ya taala, kauli Nabii sallallahu alaihi wasallam, neno la Mtume, man qaraa alqur'ana faman qaraa alqur'ana fa'arabahu falahu bikulli harfin minhu ashru hasanatin. Man qaraa, mwenye kusoma alqur'ana, Qur'ani, fa'arabahu, akaidhihirisha, akaisoma kwa fasaha, kwa ubainifu, falahu bikulli harfin, atapata kila harufu, minhu, kutokana na Qur'ani, ashru hasanatin, jema 10. Waman qaraa, mwenye kusoma, wala hanafi, na kakosea katika kusoma, falahu bikulli harfin hasana, anayo katika idha kana hadhabahu bimaana kanyosha, Akaondoa zile makosa. Hii ni bora zaidi kuliko bayana. Kwa hiyo man qara alqur'ana, mwenye kusoma Qur'ani, faarabahu, akaisoma vizuri kabisa na akaitengeneza asipatikane makosa, kama kuna makosa pia akaiweka sawa, falahu bikulli harfin minhu ashru hasanat, atapata kila herufi jema 10. Waman qara'ahu wa lahana fihi, na mwenye kusoma na akakosea katika kusoma, falahu bikulli harfin hasana, kila harufi aliyosoma atapata jema, pamoja na kuwa amekosea, pamoja na kuwa amekosea. Sahahu almuallifu, huyu mtungaji asema hadithi sahih, walam ya'zuhu walam ajid min man kharajahu, sema wala hakuegemeza, aza ya'zu maana asnada yusnidu, wala hakuegemeza, walam ajid man kharajahu, na mimi sikupata katika kuifuatilia hadithi aliyetoa hii hadithi katika kitabu chake ni nani? Angalia chini asema waqad taqaddama annahu ghairu sahih, ishatangulia hii hadithi kwamba si sahihi, wa annahu hadithun dhaifun jiddan azahu al-Haythami fi al-Majma' lit-Tabarani fi al-Awsat. Imamu Haythami ameegemeza hii hadithi katika Majma' lit-Tabarani, Imamu Tabarani fi al-Awsat, ana Awsat na Akbar. وفيه نهشل بن سعيد متروك، نهشل معروف هذا متروك. Kwa hivyo hii hadithi hii ni dhaif. Dalili ya sita waliotaja qaulu Abi Bakr wa Umara, neno la Abu Bakar na Umar radhiallahu anhuma, i'rabu alqur'ani ahabbu ilaina, kusoma Qur'ani sawa sawa na kuipa kila harfu haki yake yapendeza kwetu sisi, min hifdhi ba'di hurufihi, kuhifadhi baadhi ya hurufi za Qur'ani, yani baadhi ya ayati za Qur'ani. Hiyo ni kwetu sisi ni bora. Mtu akawa ayosoma Qur'ani pasi na makosa kwetu sisi ni bora kuliko kuhifadhi baadhi za aya za Qur'ani. Saba, qawlu Ali bin radiyallahu anhu, man kafara biharfin minhu, mwenye kuikufuru harfu moja katika Qur'ani, faqad kafara billahi kulli, amekufuru Mwenyezi Mungu Qur'ani nzima. Hiyo ni kauli ya Ali radhiallahu anhu, mwenye kupinga na ni sawa, hivyo alivyosema ni sawa. Thamani ya ijma'u almuslimin, ittifaqi ya Waislamu, ittifaq ya Waislamu kama naqalahu almuallifu, kama alivyo nukuhu mtungaji, ala anna man jahada minhu suratan, ya kwamba mtu yote ambaye atakana sura moja au ayatan aya moja au kalimatan au neno moja au harfan au harfu moja, muttafaqan alayhi, ulama wa Kiislamu na Waislamu wameafikiana, fahuwa kafir, huyu atakuwa ni kafir, si Muislamu. Na Ibn Qudama rahimahullah akanukuu hiyo ijma', asema naqala Ibn Qudama al-ijma' ala dhalik wa fi umurin kathiratin tata'allaqu bidhalik, kanukuu ijma' juu ya hiyo na mambo mengi yanayofungamana na hayo amechukulia katika upande wa ijma'. Ama wa adadu suwar al-Quran, ama hisabu ya sura za Qur'an ni 114. Minha 29 uftutihat bil huruf al-muqatta'a, miongoni mwa hizo sura 114 sura 29 uftutihat bihuruf al-muqatta'a, imeanziwa kwa hurufu muqatta'a. Imeanziwa kwa hurufu al-muqatta'a Ni kama alif lam mim, ha mim, hizo ndo zaitwa hurufu almuqatta'a, zaitwa huruf almuqatta'a. Naam. لو توقفنا هنا وبدأنا أوصاف القرآن لكان خيرا. Nimalizia hapa insha Allah, tukafuatilia tukianza insha Allah siku ya Jumaa nne tukaanzia awsaf al-Quran kwa uzuri. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله وسلم وبارك.